Asante sana. Kwanza habari ya mchana, nadhani ni saa 6 na dakika kadhaa. Kwa majina naitwa Baraka kutoka MOBIAD Africa. Tunafurahi sana kuwepo hapa Simba HQ na tukiwa tunakwenda kuanza rasmi michuano ya ligi ya chini ya miaka 20 na Simba Sports Club timu yetu ikiwa inaanza kucheza mechi yake kesho na Kagera Sugar majira ya saa 12. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuongeza hamasa kwa mashabiki wote wa mpira hasa wa Simba Sports Club kuweza kwenda tuiangalie timu yetu, lakini tuweze kuionyesha support ile ambayo tunaionyeshaga timu ya wakubwa. Tuko hapa tutazindua kitu kikubwa sana ambacho tungependa wana Simba Sports Club wote tukichukue na tuweze kukifanyia kazi kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye timu yetu hii ya vijana. Leo hii tunakwenda kuzindua kampeni rasmi ambayo inafahamika kama Twenzetu Chamazi. Kampeni hii hapa inawakutanisha mashabiki wote wa Simba Sports Club tuweze kwenda tukaiangalie timu yetu ya vijana ambayo itakuwa ikishiriki michuano hii ya ligi ya chini ya miaka 20 kule kwenye uwanja wa Chamazi, mechi yetu ikiwa ni kesho dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tunakwenda kuisupport timu hii hapa. Ukiachana na kwamba tunakwenda uwanjani, lakini sisi kama wadhamini wa timu hii ya vijana tumeleta kitu maalum kabisa ili kuwezesha kila mtu ambaye hata hayupo hapa Dar es Salaam kuweza kufuatilia timu hii ya vijana. Tunawaletea huduma ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuifuatilia timu yako, kuweza kujua timu inacheza lini, inacheza na nani, nani amefunga goli, nani anaongoza kwa magoli na vitu vyote ambavyo tumekuwa tukivizoea tukivifuatilia kwenye timu ya wakubwa. Huduma hii itakuwa ikifahamika kama MOBIAD Soccer, ambayo utakuwa ukiweza kupata taarifa zote kuhusiana na timu yetu ya vijana kwa kiganjani kwako. Taarifa sasa hivi hauwezi tena kwenda kuzifuata, sisi tunakuletea taarifa zote muhimu. Lengo la sisi kuleta hii huduma ni kuwezesha mashabiki wote wa Simba waweze kujua kuhusiana na timu yetu ya vijana. Tumekuwa tukifuatilia sana timu yetu ya wakubwa, lakini sasa tumeona ni vyema tukaongeza sasa nguvu kwenye timu yetu ya vijana ili wote tuweze kujua timu yetu ya vijana inaendeleaje na tuweze kuiunga mkono kama ambavyo tunaiunga timu ya wakubwa. Kwa hiyo ningemkaribisha Coach Musa aweze kutueleza maandalizi yakoje kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Kagera. Naam, karibu Musa.
Shukrani sana. Asante, habari za mchana. Kama alivyotangulia kiongozi kuzungumza kile ambacho kipo mbeleni kwetu, nafikiri kwa upande wa Simba kama technical bench, niwashukuru uongozi wa Simba, niwashukuru wadhamini wetu kwa kile ambacho wanakifanya ndani ya Simba, lakini vile vile tunafahamu kabisa kwa maana ya timu kama timu, mashindano yanaanza leo, lakini Simba tunaingia uwanjani kesho na Kagera Sugar. Maandalizi kwa upande wa timu yamekwenda vizuri na yapo vizuri kwa sababu tunaamini kabisa katika timu za vijana kuna kiu kikubwa cha mafanikio katika timu za vijana. Katika misimu mingi imepita, kwa maana timu ya Simba imekuwa ikiishia nusu fainali au robo fainali, kwa maana kile ambacho kimeweza kuwezeshwa na uongozi katika msimu huu, lakini pia wadhamini ambao wamejitokeza, kwa kimeendelea kuboost kitu fulani kwa vijana, lakini vile vile na washabiki pia kuendelea kufuatilia timu zao za vijana kwa mwenendo ambao unaelekea. Kwa kama Simba tumejiandaa vizuri na maandalizi yote yako vizuri. Niwakaribishe wapenzi wa mpira, wapenzi wa Simba katika mechi ya kesho, waje waone burudani ambayo inatoka kwa vijana wa Simba, lakini vile vile tunachokihitaji, malengo yetu sisi ni kufika fainali. Tunafika vipi fainali? Maana lazima tushinde, na kama kushinda tutaweza kushinda ili tuweze kufika fainali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu toka maandalizi yameweza kufanyika na mpaka hivi sasa kuelekea katika mchezo wa kesho, kuelekea katika mashindano ya under 20 msimu huu, timu ya Simba under 20 tupo tayari na tupo vizuri kwa ajili ya kupambania logo ya Simba, lakini pia na logo ya mdhamini wetu. Asante sana. Karibu captain.
Za mchana. Kwa majina naitwa Isaac Emmanuel Mtegwa, ni kapteni wa under 20. Tumekuja hapa, kiu yetu sisi ni kwamba ni kufikia malengo yetu kama vijana wa Simba. Na kingine pia tupate kushukuru uongozi wa Simba Na wadhamini. Najua watu waliotudhamini wanataka waone sisi kwamba tunafanya kitu, na pia hata mashabiki wetu pia, ila sisi tunachoahidi kwamba tutafikia malengo kama timu kwa kuchukua ubingwa, na pia hata kwa wachezaji mmoja mmoja kuonekana, na imani kwamba tukifikia malengo yetu, na imani kuna wachezaji tutaonekana na kufikia malengo yetu. Asante.
Sawa, mimi swali langu ni kwa kocha Musa Hassan Mgosi. Tunafahamu wakati mashindano haya vijana yakiwa yanaanza leo, lakini pia yakiwa yanaendelea, ni wakati pia wa timu kubwa kufanya usajili kwenye kuboresha maeneo mbalimbali ya timu zao. Lakini tunafahamu lengo la timu hizi za vijana ni kuzifanya ziwe zinazalisha vijana ambao watakwenda kuisaidia timu kubwa, hasa timu kubwa kama Simba Sports Club. Vipi kwa upande wako kwenye kikosi chako, kocha mkuu wa kikosi cha timu kubwa atakuwa anatazama haya mashindano, lakini pia benchi lake la ufundi litakuwa linatazama mashindano. Pengine tutegemee chochote kuona baadhi ya vijana ambao watakaotumika kwenye haya mashindano wakipata nafasi ya kupromote kwenda ligi kuu, kwenda kwenye timu kubwa?
Asante kwa swali lako. Nafikiri kama nilivyozungumza, kwa maana kwa kuwashukuru viongozi wa timu ya Simba, lakini vile vile kwa wadhamini wetu ambao wanadhamini klabu za vijana. Mipangilio ya mikakati katika Simba katika msimu huu na msimu huu endelevu ni kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao. Wanafikia vipi malengo yao? Ni katika mfumo ambao unakuwa proper katika mwendelezo wa kile walichokuwa nacho ili kufikia malengo yao. Simba wamekuwa wakifanya hivyo toka miaka ya nyuma. Tunaamini kuna wachezaji wapo katika timu ya Simba na wanafanya vizuri, lakini wamekuwa idadi ni chache kutokana na matakwa ya klabu katika mashindano husika. Kwa hiyo tumegeuka kama uongozi na wadhamini na makocha, tumekuja kwingine zaidi sasa, kwa maana wachezaji ambao watakaoanzishwa Simba kuanzia msimu huu ambao upo hapa, kwa maana Simba wataingia nao mikataba kwa wale ambao tayari wameshavuka kucheza timu za vijana, kwa maana kutoa mikopo katika vilabu vingine, lakini vile vile wale ambao watakuwa selected kwa mwalimu wa timu kubwa watakwenda kwa timu kubwa. Kwa hiyo swala hilo kwa upande wa Simba lipo toka miaka hiyo na sasa hivi limeboreshwa zaidi. Kwa hiyo ni kazi ya vijana kuweza kuonesha kilichokuwa nacho.
Unaishi nao kambini na unawajua, wapo ambao unawaona kabisa wanaweza wakapata nafasi ya hiyo promotion kwenda timu kubwa?
Tunawaandaa kwenda huko katika sio timu kubwa tu. Yaani Simba tumesema kwamba ni kitovu cha kuweza kuzalisha. Imeweza kuzalisha toka miaka hiyo, sio kwa ajili ya Simba tu, kwa maana kwa Tanzania nzima. Ukisema Tanzania nzima ni vilabu vyote. Ndio maana nikazungumza kwa maana wale ambao watakuwa tayari, lakini idadi ya kupandishwa timu kubwa labda ni wawili. Utapandisha wawili, wale wengine ambao pia tayari wako vizuri. Kwa hiyo wanaweza kuwa ndani ya mikataba wakatawanywa katika timu nyingine za ligi kuu ya Tanzania au daraja la kwanza, lakini mradi wametoka kwenye kitovu, wametoka kwenye chuo cha Simba.
Naam, kinachoendelea hapo sasa hivi ni mdhamini wa MOBIAID akienda kukabidhi kwa maana ya jezi ambayo itakayotumika kwa kikosi cha Simba Sports Club Under 20 katika michuano hii ya 2023. Kama unavyoiona hiyo, mbele kabisa ipo chapa ya MOBIAID ambaye ni mdhamini wa kikosi cha Simba Under 20. Hapo anakabidhiwa kocha mkuu wa Under 20 Musa Hassan Mgosi, na ndio uzi utakaoenda kutumika kuanzia kesho pale wakiwa wanapepetana dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Chamazi. Captain wa timu pia. Naam, tuwashukuru sana MOBIAID kwa kuweza kuhakikisha mnadhamini timu ya Under 20 ya Simba Sports, lakini pia tumshukuru kocha Musa Hassan Mgosi. Lakini kama ulivyoweza kusikia hapa wamezungumzia kwamba twenzetu Chamazi, hii ni kampeni mpya walioianzisha MOBIAID pamoja na Simba Sports kuelekea Chamazi. Lakini Chamazi unaendaje? Ni mashabiki sasa wa Simba Sports wenyewe ndio watakaoenda kutuambia hapa kuelekea Chamazi, hii kampeni wao Kwao imekaaje kuelekea Chamazi kuhakikisha wanaenda kuchagiza timu yao ikiwa inatupa karata pale katika dimba la Chamazi kesho dhidi ya Kagera Sugar. Niko hapa na mashabiki wa Simba, nadhani wengi wenu mnawafahamu hawa, wataenda wao wenyewe kuzungumza kuelekea kampeni hiyo ya kesho.
Okay, habarini za saizi. Sisi kama mashabiki wa Simba, mi kwa jina naitwa Agnes Daniel au jina linalojulikana Agi Simba Sports Club. Sisi kama mashabiki wa Simba tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu ya Under 20 na tunawaambia mashabiki wenzetu twendeni Chamazi na tujitokeze kwa wingi. Hii timu ni ya kwetu. Simba mwanzo wake ni kuanzia timu ya vijana. Kwa hiyo tunapoenda kwenye timu kubwa, maanake timu inaanzia huku chini ambako ndo kwenye timu ya vijana, ndo ndiko ambako soka linapoanzia. Na sasa hivi tunaona Simba wamepata mwekezaji kwenye timu ya vijana ambao ni MobiAd. MobiAd wanasapoti vijana na sisi kama mashabiki wa Simba sasa hivi tuko nyumbani, hatuna mechi mbalimbali, timu kubwa sasa hivi tuko mapumziko na mambo mengine, lakini wakati wa kupata burudani ni wakati huu, na tunataka wote wana Simba twendeni Chamazi tukaisapoti timu yetu ya Under 20. Hii ni Simba na Simba ni ya kwetu, na timu yoyote ya Simba inapokuwa ipo uwanjani, wana Simba hatuna budi kwenda uwanjani kuisapoti timu yetu. Kwa hiyo kesho tukutane Chamazi, tunacheza dhidi ya Kagera Sugar. Wana Simba wote kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, tukaisapoti Simba yetu. Sisi ni Simba na tutabaki kuwa Simba, na siku zote Simba itakuwa ipo juu. Asanteni.
Habari za saizi, kwa jina naitwa Ali Mikoya almaarufu naitwa Kisugu. Kwanza nawashukuru kwa kuweza kupata nafasi hii nami kuzungumza mawili matatu kuelekea mchezo wetu wa kesho, maana kwamba Simba Under 20 tunacheza dhidi ya Kagera. Siku zote napenda kusema kila upande wa Simba, kila mmoja na pati yake kwenda kucheza. Management ya Simba wana pati yao, technical bench na pati yao, na mashabiki wana pati yao. Niseme tu pati ya mashabiki wa Simba ndio hii, kwenda kuisupport timu yetu popote ilipo. Kesho ni siku nzuri, ni wakati mwafaka ukiwa mwana Simba, tukutane Chamazi. Ndio maana kwamba tunasema twenzetu Chamazi. Kuna nini Chamazi? Kuna mambo makubwa, kuna mambo mazuri. Kwa sababu leo kila jambo linakuwa na msingi wake. Msingi wa football duniani kote tunasema kwamba ni vijana. Tuwashukuru sana MobiAd kwa hili jambo ambalo ulifanya kwetu ni kubwa sana, kuja kuisupport timu kuhakikisha tunakwenda kutengeneza misingi mizuri na msingi bora wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba, niwaombe sana wanachama wa klabu ya Simba. Tumekuwa bora kwenye bara la Afrika namna ambavyo tunavyosupport timu yetu. Kwa hiyo twendeni tukaonyeshe ubora wetu kesho katika viwanja vya Chamazi Complex. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kuwaomba tu wana Simba, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, twendeni tukaujaze uwanja, twendeni tukaipe support timu yetu under 20 ili kuhakikisha kwamba kesho tunapata mafanikio juu ya timu yetu. Asante.
Wadhamini wenu kwa kiasi gani wanawaongezea nguvu kwenye na kuwahamasisha nyinyi muweze kwenda uwanjani kutazama timu yenu?
Kwanza nawashukuru sana, ni watu ambao tunahitaji sisi kama mashabiki kuwapa support kwa sababu wameona wadhamini wengi wanakuwa wanakimbilia sana timu kubwa, lakini wao wamekaa wamefikiria wakasema hapana, sisi tutakwenda kwenye msingi wa football. Hawa ni watu ambao wamekuja kutujengea sisi kiasi kwamba tutaweza kuiona Simba ya baadaye na baadaye. Kwa hiyo tunasema leo tunalinga tuna Jonas Mkude. Hawa ni watu ambao wote wachezaji ambao waliotokea under 20. Kwa hiyo MobiAd lazima tuwape big up sana. Wamefanya jambo kubwa kwenye timu yetu. Kimsingi sisi kama mashabiki tunahitaji kwenda kuwa support. Na mimi na imani kwamba MobiAd wamekuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye Simba Sports.
Habari za saa hizi wote mliohudhuria. Kwa jina naitwa Abdalla Muomba, lakini jina maarufu Mzalamu wa Simba. Tumefurahishwa kwanza kwa wanasimba wote kwa jambo hili, kwa sababu soka sasa hivi linaendeshwa na vijana. Vijana ndo wanatakiwa wacheze soka, na foundation ya Simba siku zote tokea enzi hizo, na Simba ndo club pekee inayoongoza kutoa vijana Ambao sasa hivi wengi kuna wachezaji zaidi ya 50 wanacheza ligi kuu, lakini wametoka kwenye mikono salama ya Simba. Tuwashukuru kwanza MobiAd, wameweza kutuongezea nguvu katika timu yetu hii ya under 20 kuweza kufanya mazuri. Ina maana morali itakuwa juu, changamoto ile ndogo ndogo naamini itakuwa hakuna kwa sababu nguvu yao itakuwa imehusika hapo. Lakini niwaambie tu mashabiki kipindi hiki mahususi ambayo ligi imesimama, naamini mashabiki wote tunapenda mpira, lakini sasa hivi sasa kwenye timu yetu tumekaa nyumbani. Sasa mashindano yaliyokuja kesho ni mechi muhimu sana Chamazi, tunacheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo siamini kwamba mechi itakuwa ya utoto kwa sababu hata Kagera ni wazuri. Lakini nikiangalia Simba under 20 nimewahi kuona mazoezi, lakini nimeona mechi mbalimbali wanaocheza, ni timu inayoleta raha kwelikweli chini ya kocha Musa Hassan MGOSI, kwa sababu nimeona mpira ule tunautaka sisi wa pasi, tunaona watoto wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo niwaambie tu, niwaite mashabiki wote wa Simba waliopo Mbagala, lakini waliopo kote kote Magomeni, sijui wapi, tukutane Chamazi kesho kwa ajili ya mechi yetu. Naamini kabisa tutapata kitu kilicho bora na tutaona kwamba foundation ya sasa hivi ya vijana inajengwa vipi, kwa sababu mpira kama ninavyosema unachezwa na vijana, na vijana hawa tutawatumia hapo baadaye. Kama tukikumbuka nyuma huko tulikuwa na vijana wengi, ukiangalia kina Hassan Isiaka, William Galaxy, lakini ukija kwa Rashid Ismail Mkoko, Christopher Edward, kina Jonas Mkude, Saidi Ndemla, Abdalla Seseme walitokea huku huku. Kwa hiyo niwaambie tu waje kuona vijana wa baadaye. Niwashukuru kwa hiyo.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana. Wanahabari nawapongeza sana kwa wingi wenu, mmeonyesha kwamba na Simba mko pamoja. Na yote kwa yote vile vile naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana sana viongozi wangu tukiongozwa na mwekezaji wetu Mohamed Dewji, bila kumsahau Master Plan Try Again, mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu na CEO wetu Imani Kajula. Wameonyesha wana Simba kile ambacho tunachokihitaji, Simba inatakiwa iende wapi. Sasa ndo naiona wanatupeleka pale sehemu sahihi wana Simba wote tunapopahitaji. Unajua, ili ujenge nyumba nzuri lazima uangalie msingi wako unakuwa uko wapi. Kwa kupitia MobiAd naona kabisa wameamua kuwekeza katika timu ya vijana. Hii ndio kitu sahihi wana Simba wengi, kitu ambacho tunachokihitaji. Nafikiri baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tena tuhangaiki kwenda kutafuta wachezaji nje ya nchi kwa kutumia gharama kubwa. Na imani kabisa kwa kweli nawapongeza sana. Nachoambia wana Simba wenzangu, yale ambayo mimi napenda kuyaongelea kwamba ni kwamba napenda kuyaongelea mambo ya mipasi mipasi, mpira mzuri, ndio haya yanaanza sasa kuonekana. Tunachotaka hawa wachezaji tulioleta, kwa mfano kama ukiangalia kina Chama, haya yanayofanyika kwa kina Chama, hawa wachezaji tutakaoanza nao chini na imani watakuwa na uwezo kuliko hata hawa ambao tunaoleta sasa hivi wa kigeni. Kwa hiyo unachoambia wana Watanzania kwa ujumla, wana Simba wenzangu wote kwa wote, tujitahidi tukusanyike kwa wingi Chamazi katika kuleta morali kwa timu yetu ya vijana wetu kwa kupitia MobiAd. Kwa kweli nimeshukuru sana, nimefarijika mno, nimefarijika sana, nimefarijika sana. Kwa mfano mimi napenda sana sana ile mipira timu ya Ulaya, timu zote za Ulaya zote asilimia kubwa zina timu za watoto. Hata watu unavyosikia Messi katoka katika timu za watoto wadogo, wakina Neymar wametoka katika timu za watoto. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wangu, nawapongeza sana. Cha kuwapa sina viongozi wangu, ili isipokuwa nawatakia kila laheri, waendelee kwa juhudi zao walizotuonyesha. Kwa hiyo ile Simba yangu ya Ulaya sasa naanza kuiona mimi mzee wa pasi milioni. Sina wasiwasi na Simba zangu wote. Dalili za mvua mawingu. Tukutane kesho Chamazi. MobiAd na wapatano big hapo. Kazi iendelee.
Sawa, pasi milioni mapatano hapo MobiAd. Tumeona umewachora kabisa kwenye kofia lako. Hivi inakuchukua muda gani kuwachora watu kama MobiAd kwenye hiyo kofia?
Kwanza mimi ujio wa MobiAd kwa kweli nimefarijika sana, nimefarijika sana. Kwanza nimefuata zile sera zao. Wao sera zao kubwa sana kwanza kuwajengea watoto kituo kile cha michezo. Na ukiangalia ndani ya Simba Sports sisi wa mwisho kabisa kuwatoa katika kile mpira wale walikuwepo, nafikiri kipindi kile Ukija ukiangalia wakati kipindi kile tuko na kina Kaseja, wadogo wadogo ndo alikuwepo Mkude, Ndemla pamoja na Kapombe, hao ndo wadogo wadogo, kocha alikuwepo Milovani. Kwa Mobiad ujio wao mpaka mimi nimeamua kutumia gharama zangu kuwaweka hapa kwenye kichwa changu, nimeona kabisa, ujue kichwa ndo kila kitu. Nimeona hawa watazidi mimi kuendelea kunifurahisha mimi mzee wa aeroplane. Kwa hiyo nimefarijika mno, nimefarijika mno kakaangu. Pamoja pamoja mshamba elewi.
Naam, huyo ni mzee wa Aeroplane, kama unavyoweza kumsikia hapo anamaliza kabisa. Na hao ni mashabiki wa Simba Sports kuelekea katika mchezo wao wa kesho Chamazi. Lakini mwanzo tulipata kumsikia kocha, lakini pia mdhamini MOBIAD kwa maana ya kuelekea katika mchezo wa kesho, nini malengo yao katika michuano hii ya Under 20 ambayo inafanyika katika dimba la Azam Complex kule Chamazi. Yote kwa yote, baadaye michuano hii ndio inaanza kutimua vumbi. Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City majira ya saa 10 katika dimba la Azam Complex. Asante.